Inakuwa vipi mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuna ugomvi ambao umeweza kuibuka hapa mkali kwelikweli kati ya Ruby pamoja na AGGY Baby. Wanamgombania jamaa mmoja ambaye anajiita Jamal au Jeneri au anajiita Jamaldini huko Instagram. Instagram anajiita Jamaldini, lakini anaitwa Jamal au Jeneli. Sasa huyu jamaa bwana ni naambiwa ni shombe shombe fulani hivi, rangi nyeupe fulani hivi. Mange Kimambi anakuambia bwana, huyu mtu ndo mtu ambaye kidogo kawakamata vichwa, kawakamata mioyo AGGY Baby pamoja na Ruby. Alafu wote wanamtaka. Ruby anamtaka, AGGY Baby anamtaka. Sasa mwenye power anasema kwamba nani mwenye nguvu atamuita power, au sio? Kati ya AGGY Baby pamoja na Ruby. Sasa Ruby, kuna message hapa ambazo zimeweza kuvuja bwana. Ruby inavyoonekana ni kwamba anamuogopa sana AGGY Baby. Anamuogopa AGGY Baby kwa sababu inavyosemekana ni kwamba AGGY Baby yeye anatumia pesa kumpata Jamal. Japokuwa Jamal ana pesa, lakini AGGY Baby anatumia pia pesa zake kumpata Jamal. Sasa Ruby yeye hana pesa. Ruby yeye anatumia mapenzi, anatumia moyo, anatumia ufundi kitandani. Anatumia ujuzi wa mambo kitandani. Lakini AGGY Baby yeye hatumii hayo ujuzi kitandani, anatumia pesa. Na Ruby kwenye hizi message inavyoonekana ni kwamba AGGY Baby anampelekesha sana Jamali kwa sababu anahongwa pesa na AGGY Baby. Kwa maana yake kama mtu unahongwa pesa, unakula pesa mtu, lazima uwe mpole kwake. Lakini Ruby anavyosema hapa ni kwamba yule jamaa hataki kupelekeshwa na AGGY Baby, anataka yeye afanye kazi zake, apate pesa zake, aache kupelekeshwa na AGGY Baby, awe huru. Sasa tumsikilize hapa Ruby akiwa anatukana kweli kweli matusi, anamtukana AGGY Baby matusi ya hatari kweli kweli, kisa tu kuweza kuchukuliana bwana. Sasa meseji zenyewe ambazo Mange Kimambi kaziposti ni hizi hapa ambazo AGGY Baby pamoja na Ruby walikuwa wanajitumia. Sasa Ruby hapa anaonekana ndo anaanza kwa kumchamba kweli kweli AGGY Baby kwa kumwambia kwamba kuwa na moyo wa simba, alafu akacheka. Anasema wanajiuzaga, wanadeshi wa bure na wanaume theni wanarudi kwa wake zao. Anasema na pesa utakazompa atakuja kunionga mimi, asante kwa dili. Anasema leta michongo utanipa midadi. Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba AGGY Baby waga anatumia pesa, anamuhonga yule jamaa. Ndio maana hapa Ruby anasema kwamba wanajiuzaga, wanadeshiwa bure, wanaume wanarudi kwa wake zao. Anasema na pesa utakazompa atakuja kunionga mimi, asante kwa dili hii. Wanadeshiwa bure jamani, we mwenyewe utajiongeza hapo ni nini ambacho Ruby kaweza kukiandika, kwa sababu kidogo ni tusi. Kwa hiyo akaja Ruby anasema leta michongo utanipa midadi. AGGY Baby akaja akamwambia kwamba haya tutaona. Ruby akamwambia kwamba angalia usitukane picha, utasijui nini nini. Hapa naona kimefutika. AGGY Baby akaja akamwambia kwamba hakuna neno jipya, wewe endelea na madharau yako tu. Ruby akaja akamwambia kwamba pesa makaratasi, ndege wanachaguaga wenyewe atue kwenye mti gani bwana, halafu wenye pesa waga waongei sana, naona unatoa sabuni ya Omo tu. Anasema nenda kachukue nguo ufue, bye. Karubi kanyama kwamba wenye pesa waga waongei sana. Kwa kumbe AGGY Baby ana pesa yule binti. Mbona sasa hapa juzi Mange Kimambi ameweza kuposti anasema amemnasa kwenye saluni za uchochoroni, yuko anasafisha kucha. Hapa Ruby anaendelea kumchamba AGGY Baby, anamwambia kwamba see I told you. Anasema kwamba unaona sasa hapendi hayo mambo, sio wanaume wote wako hivyo unavyotaka wewe. Anasema kwamba wakati unamwendesha kwa pesa, yeye anataka kujiendesha kwa kazi yake. Just respect yourself, kwa sababu utasema utake kutafuta shari ugomvi na mimi, mwisho wa siku umkose. Sasa uone kama ni aibu, hujui tumetoka wapi, hujui tunapanga nini, hujui tunaongea nini. Sasa mtu mzima kweli na akili zako na unayajua mapenzi ni nini, unaweza kweli kutaka kuwatenganisha watu usiowajua kwa pesa? Anasema ulimbukeni wa akili, kwamba ulimbukeni wa akili, ubongo wako sijui uko na ugali kwa ndani.
Akaja akasema pia, Ruby anaendelea kwa kusema kwamba naelewa sio makosa yako, ni kutojielewa tu. Unachokitaka ni nini kwa wakati gani? It's too late now to take Jeff away from Ruby. Anasema kwamba alafu sitaki kugombana na wewe kwa sababu nitakuwa mjinga mwenzio, na mimi nina akili zangu kwa kichwa kama mchwa. Anasema kama mme wangu tu, hili penzi letu halina shobo. Good day. Anyway, nimekupenda bure, ni basi tu. Aggy Baby akaja akamwambia kwamba hakuna neno mimi nimekuomba mpaka Jumamosi, wewe nipe muda tu, majibu utayapata. Kwa inavyoonekana kumbe kuna pirika pirika ambayo ipo kati ya Aggy Baby pamoja na Ruby. Ruby inavyoonekana ni kwamba anamuogopa sana Aggy Baby kwa sababu Aggy Baby yeye haongei maneno mengi, anatumia tu pesa kumpata yule bwana, anatumia tu pesa kumpata yule bwana. Lakini Ruby yeye anatumia mapenzi kumpata yule bwana. Ndio maana sasa Ruby anasema kwamba huwezi kufananisha wanaume wote wako hivyo. Wewe unavyotaka kumpelekesha kwa pesa, mwenzako anataka kujiendesha mwenyewe kwa kazi zake. Hatari kweli kweli. Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tutapita nazo daily.